Ayubu 14 mstari ule wa 8 hadi mstari wa 9. Maandiko inasema hivi: ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kuota matawi kama miche. Naongea juu ya utainuka tena. Mungu amenituma nije niongee na wewe, nikuelezee ya kwamba utainuka tena. Haijalishi ni wapi uliwekwa, haijalishi umefanywa vitu gani, haijalishi uliingizwa wapi, haijalishi wamefanya bidii gani kwa maisha yako. Jambo moja nimekuja kukuelezea ni kwamba utainuka tena. Katika yale mashimo uliangushwa ndani, katika ile makaburi uliwekwa kwayo, nimekuja kuambia kwamba katika yale makaburi leo ni siku ambayo utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena. Maandiko inasema ya kwamba mti unapokatwa utachipuka tena. Ndiposa nimekuja kuambia mti unapokatwa utainuka tena. Maisha yako haijalishi uliingizwa upande gani. Jambo moja ninajua, pale ambapo umewekwa, mwenye wewe amesema ni siku yako leo, utainuka tena. Mwenye wewe amenituma nije niongee kwa masikio yako, nikuambie ya kwamba katika uchawi wao utatoka tena, katika nyungu zao utainuka tena. Mahali walikukatakata wakajua wamekumaliza, nimekuja kusema utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena. Kwao wamemaliza, lakini mwenye wewe anasema ya kwamba bado anashughulika. Mwenye wewe amenituma nije niseme ameanza kushughulika. Pale uliwekwa utatoka tena, kwa miungu yao utatoka tena, kwa mizimu yao utatoka. Haijalishi umeingizwa wapi. Maandiko inasema ijapo jakaa mchangani, niposa nimekuja kuambia, ijapokuwa umekunjwa katika nyungu zao, ijapokuwa wanaona wamemaliza, ijapokuwa wanaona katika mizimu yao, wanajua kazi yako imeisha, wanajua nyumba yako imeisha, nimekuja kukuambia usikate tamaa. Baba amenituma, utainuka tena. Mahali waliona ya kwamba wao wamemaliza, mwenye wewe ameanza shughuli za mwenye wewe sasa zimeanza. Siku ya leo utatoka pale, siku ya leo utainuka tena katika kazi yako, utainuka tena katika nyumba yako, utainuka tena kwa watoto wako, watainuka tena, watainuka tena, watainuka tena, watainuka tena, watainuka tena, watainuka tena, watainuka tena. No matter what, watainuka tena. Mahali walikuweka, leo ni siku yako, utatoka pale, hautakufia huko, utatoka pale, Walisema ya kwamba hautawainuka. Wamekata miti yako, wamekata maisha yako, walikatakata maisha yako, wakakutawanya kwa waganga, wamekuzungusha kila mahali ili kwamba ufilisike. Nimekuja kukuambia Baba amenituma nije nitangaze kwa watoto wa Impartation, kwa watoto ambao mmekuja katika nyumba ya miujiza, katika nyumba ya baraka. Nyumba hii ya baraka leo itasema na wewe, madhabahu ya baraka leo italeta jawabu. Mahali uliwekwa leo utainuka, mahali uliingizwa leo utatoka, leo utatoka kwa mikono ya waganga, leo utatoka Kwa mikono ya madevil worshiper, leo utatoka. No matter what, haijalishi ilienda gharama gani. Jambo moja ninajua, Baba amenituma nije niambie mama, utatoka tena. Niongee na kijana, utatoka tena. Nitasema mara 7, utatoka tena, utatoka tena, utatoka tena, utatoka tena, utatoka tena, utatoka tena, utatoka tena. No matter what, utatoka tena, utatoka tena, utainuka tena pale uliwekwa, utatoka tena. Haijalishi ulifungwa kwa magunia mangapi. Jambo moja ninajua, Baba amenituma nije nitangaze leo, nije niseme leo ni siku ya mtu, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, Leo ni siku ya mtu kutoka mizimuni. Leo ni siku ya mtu kutoka kwa mikono ya madevil worshiper. Leo ni siku ya mtu kutoka kwa mikono ya waganga na wachawi. Leo ni siku ya mtu. Itajulikana ya kwamba uko na Mungu mwenye nguvu. Itajulikana ya kwamba mwenye wewe ana nguvu. Itajulikana ya kwamba wewe uko unstoppable. Itajulikana mahali walikuweka. Leo ni siku yako. Haijalishi wamekufix namna gani. Jambo moja ninajua, it is your day. Utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena. Maandiko inasema Lazaro akawekwa kaburini. Alipowekwa kaburini, walijua ya kwamba Lazaro amemalizika. Walijua ya kwamba kumbukumbu lake kwisha. Hawakujua mwenyewe yeye atakuja amuinue tena. Ndiposa nimekuja kukwambia mahali uliwekwa, it is your day. Utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena. Lazaro kaburini aliinuka tena. Lazaro kaburini alisimama tena. Nimekuja kusema kazi yako itasimama, kazi yako itaendelea, maisha yako utanawiri, maisha yako utaendelea. Wewe si wa kukonda. Mwenye wewe amesema utainuka tena, utainuka tena. Nitasema mara 7, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena. Kama naongea na mtu hapa, nitasema tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena. Haijalishi uliwekwa wapi, jambo moja nasema, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka. Leo ni siku ambayo mwenye sisi amekuja ili kwamba siku ya Jumanne tuinuke tena. Mahali walisema kwamba hatutawahi simama, leo ni siku ambayo mwenye sisi amesema tutasimama tena. Mwenye sisi amesema tutatajirika tena. Mwenye sisi amesema kazi zetu zitainuka tena. Sisi hatutafilisika. Walipanga tufilisike, mwenye sisi amesema hatutafilisika. Walisema tutakufa tasa, mwenye sisi amesema hatutakufa tasa, tutazaa tena. Kwa kazi yako utazaa tena, kwa nyumba yako utazaa tena, utazaa tena. Wewe si wakufa maskini, wewe ni tajiri. Mahali walijua kwamba hautaenda popote, nataka kuwaambia kwamba Jiandae, maana safari imeiva. Jiandae, safari tayari. Jiandae ili tuondoke. Jiandae, andaa miguu yako, andaa safari zako, andaa, fanya parking. Ni masaa tufanye parking. Wacha kujiona nitafanyaje. Hapana, leo ni siku tunafanya parking. Kila mmoja katika nyumba fanya parking yako, andaa, safari imeiva, ndege iko tayari kuondoka, maana tumeambiwa kwamba tutasimama tena. Mahali walituona hatuwezi fika, leo ni siku yetu, tutafika pale, tutafika kule, maana Baba amesema tutainuka. Walisema ya kwamba msichana ulidanganywa na kijana akakwambia nitakuoa, ukampa mwili wako, ukajiachilia kwake. Alipokutia mimba akakuona amemaliza. Nimekuja kuambia msichana, usivunjike moyo, usikate tamaa ukiona ya kwamba mimi nimemalizika. Hapana, haujamalizika. Mwenye wewe amekuja akuunde tena. Mwenye wewe amekuja, amesimama ili akwambia kwamba safari bado, msichana, safari bado, mama, safari bado, safari bado. Jikungute mahali ulikuwa umekaa, jikungute, simama, jikungute, simama, jikungute, ukisema ya kwamba kuendelea ni lazima, safari bado. Ndio maana nimeambiwa nije niseme bado utainuka, bado kuinuka, utainuka, hautakwama, hautakwama kwa kazi yako, hautakwama kwa huduma yako, hautakwama. Huwezi ukakwama mwenye wewe akiwa anakuangalia. Huwezi ukakwama, maana mwenye wewe amesema amekuja kwa ajili yako. Yule mama aliyekuwa ni mjane, mtoto wake akafa, wakajua ya kwamba ruwele, wakabandika kwa kichwa, wakabeba jeneza, wakisema ya kwamba ruwele huyu mtoto limeisha sasa. Wakaimba kikwao, wakasema ruwele, wakasema imeisha. Hawakujua mwenye yeye watakutana naye njiani. Nimekuja kukuambia mahali wewe ulikuwa umewekwa, mahali wamejiandaa ili wakuweke kaburini, hawatakufikisha kaburini. Mwenye wewe amenituma nije niseme hautazikwa, hautazikwa, hautazikwa. Wewe ni wa kuinuka tena, utakutana na mwenye wewe, utakuta Msafara wao unakomeshwa. Wamekuweka wakasema ya kwamba huyu imeisha, hivi tunaenda kumzika, hatutamuona tena. Wamesema ya kwamba kumuona ni mwisho, hatutamuona tena, huyu tumemaliza. Wakaimba nyimbo zote, wakasema tumemaliza, wakasema kazi yake tushamaliza. Wakapiga vifua wakisema ya kwamba huyu Luwele, huyu imeisha mambo yake, huyu imeisha kazi yake, huyu tushamaliza. Kabla wajazika, mwenyewe wakaja akasimamisha msafara wako, msafara wako, msafara wako, msafara wako unasimamishwa, msafara. Oh. Hapana. Orikayama. Msafara wa maisha yako, msafara wa vitu vyako kuzika, mwenye wewe amefika, amezuia. Mwenye wewe amefika, amezuia, amesema ya kwamba hawatazika, wewe si wa kuzikwa.
Msafara wako umesimamishwa, msafara wa adui umesimamishwa, msafara wa maisha yako mama, walisema watakuzika ukiwa uko hai. Msafara mama umesimamishwa, mwenye wewe amesimama mbele, hawatakuzika, hawatakuzika. Mwenye wewe amesema utainuka tena. Walibeba jeneza wakienda kuzika, lakini jambo la kushangaza hawakumaliza safari. Kabla vitu zako hawajafikisha mahali wamefikiria, mwenye wewe amefika, amesimama mbele, amegusa vitu vyako, amegusa nyota yako, amesema ya kwamba nyota yako isimame. Wamesema kwamba mtoto wako asimame. Baba wamesema kazi yako isimame. Mahali wamefikisha baba haitaenda tena. Mwenye wewe amesimama kwa kazi yako, kwa maisha yako. Mwenye wewe amesimama, amesimamisha, amesimamisha, amesema ya kwamba havitakuwa vile wamewaza, havitakuwa, havitakuwa. Mipango yao kwa maisha yako haitakuwa. Hawatafikisha vitu zako kwa makaburi, hawatafikisha nyota yako kwa makaburi. Nimekuja kusema hautafikishwa hapo mahali wamefika, mahali wamepanga, vile wamepanga, hapo hapo mwenye wewe amefika. Wewe pale katika mlango wako, wewe amefika katika mlango wako, mwenye wewe amefika, mwenye wewe amefika, amewazuia. Vitu zako zitainuka tena, utainuka tena. Mahali walikufiksi umetolewa na mwenye wewe, umetolewa na Bwana, umetolewa na Mungu. Amesema ya kwamba hapo si wewe, si wewe wa kuzika, si wewe wa kuzika. Wanangojea sana waone ukitumbukia, wanangojea sana waone ukiingia, ukiingia shimoni, wanafikiria watakupata. Hapana, hapana. Kabla waja kuingiza, mwenye wewe amekuja, shimo lao limezibwa, hauwezi ukaingizwa. Hiyo msafara, hiyo msafara imesimamishwa, hiyo msafara, hiyo msafara umekwamishwa, hauwezi ukaenda. Ndiposa mwenye wewe ameniambia niseme, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka. Mungu amekataa, hawatakupeleka vile wanataka. Mwenye wewe amekataa, amesema ya kwamba hautaingizwa pale. Wamesema ya kwamba ijapokuwa imekatwa na kuchakaa, utachipuka tena. Mti unapokatwa unachipuka tena. Maisha yako mahali walikupeleka, wakakubingirisha, wakasema ya kwamba huyu tunambingirisha, huyu tunampeleka, hatutamuona tena. Wakajua ya kwamba huyu tumemaliza maisha yake, huyu tunamaliza maisha yake, huyu haendi tena. Walikubingirisha, hawakujua mwenye wewe pale wamekufikisha, hawakujua, hawakujua hapo ndio mwisho. Hawakujua mahesabu yao kukuhusu ilisimama. Mahesabu kwa ndoa yako ilishindikana. Walipiga calculation ilikataa, calculator zao zilizima. Ni kwa sababu mwenye wewe amesema utainuka tena, kwa sababu walikubingirisha. Masaa imefika, mwenye wewe alisimamisha, akaguza tena, akasema inuka uendelee. Wamesema kwamba Wamekufikisha mwisho. Mwenyewe amesema inuka. Yule mtu aliyekuwa ni kipofu, maandiko inasema alizoea kutafuta pesa ya kuombaomba, alizoea kutafuta watu wa misaada. Hawakujua wale wa kumsaidia, walimdharau, walichukua mashilingi, walichukua mapeni, wakamrushia, walimrushia, wakasema ya kwamba wewe ni mtu ambaye unafaa kupewa mapeni tu, haufai kupewa kitu kizuri. Hawakujua mwenye wewe amenituma nikwambie ya kwamba utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena. Yule mtu aliyekuwa ni kipofu, maandiko inasema alipokuwa katika hali hiyo, maandiko inasema alikutana na jawabu lake. Alipokutana na jawabu lake, aliona. Wamesema ya kwamba hautaona wewe, wamekuweka kwa giza. Nimekuja kukuambia mwenyewe amenituma, utainuka tena. Pale kwa giza lao mwangaza inakupiga, tochi ya Baba inakumulika, tochi ya Mungu inakumulika. Hautakaa katika giza la maadui zako. Mahali walikuweka, wakienda kukaa na wakubwa, wakienda kukaa katika zile ofisi, wakifikiria ni wao ndio wako kwa maofisi, kumbe wewe pia uko pamoja na wao. Mahali waheshimiwa wanakaa, mahali waheshimiwa wanakutanianga, wakikaa wakijua ya kwamba ni wao peke yao. Hapana, mwenye wewe amenituma nikwambie, hata wewe utakuwa pamoja na wao. Uko ndani, uko ndani kwa wale matajiri, uko ndani kwa wale matajiri, wale wa kwenda ng'ambo, wale wanabiashara wakubwa, uko ndani, uko ndani, uko ndani. Mwenye wewe amesema utainuka tena, utainuka tena. Kwa mizimu yao utainuka tena, kwa waganga wao utainuka tena. Nyota yako mahali iliwekwa itainuka tena, utainuka tena. Haijalishi wamekuweka wapi, haijalishi walikufiksi wapi. Maandiko inasema Shadraka, Meshaki na Abednego wakatupwa katika tanuru ya moto, wakijua ya kwamba hapa tumewaingiza, hawatatoka, hawataokolewa. Hawakujua mwenye wao watu, hawakujua Mungu aliye juu anaangalia. Hawakujua mahali wamekuweka katika ile moto, wakijua ya kwamba wamemaliza, wamefunika. Nimekuja kukwambia mwenye wewe anachungulia, mwenye wewe amekuja anaangalia, hata kuacha peke yako. Mwenye wewe yuko na wewe pale pale. Walikuweka wakasema kwisha. Hawakujua mwenye wewe. Mwenye wewe aliingia kabla hawajajua mipango yao, kabla hawajapanga. Mwenye wewe alijua, Mungu wako alijua ya kwamba hawa mipango yao wamepanga hivi, na mahali wataenda kukuingiza, Mungu wako huja akatangulia pale. Wao hawatamuona, lakini wewe ambao uko pale uko katika ulinzi. Shadraka, Meshaki na Abednego, maandiko inasema ya kwamba moto haikuwaguza, moto haukuwachoma, walikaa salama. Ndiposa nimekwambia mahali ambapo umewekwa usione uko peke yako. Hapana, Mungu wako amekuja asimame na wewe, yuko na wewe. Hakuna chochote, hakuna madhara itakupata, hakuna madhara itakupata. Atakulinda, atakuhifadhi, ili kwamba uinuke tena, ili kwamba utembee tena, ili kwamba uruke tena, ili kwamba uendelee tena, ili kwamba ufanikiwe tena.
Wamezoea kila wakati ni wewe kuwaomba. Leo ukitoka hapa hautaenda kunyenyekea kwao tena. Wamezoea kwamba kila masaa ni wewe kwenda na kujinyenyekeza kwao. Nimekuja kukwambia kujinyenyekeza kwa watu iliisha. Mwenye wewe ashachukua ushukani, mwenye wewe amekuja amekutawala, mwenye wewe amekuja amekufunika kama umbrella, mwenye wewe amekuzunguka. Uko katika umbrella ya mwenye wewe, hakuna silaha itakayorushwa kinyume chako itakayofanikiwa. Mwenye wewe anasimama na wewe, anakulinda, anakuzunguka, anakuzunguka, anakuzunguka. Hivi ndivyo watoto wa Mungu. Mungu amenituma nikwambia kwamba utazungukwa, utazungukwa. Ulinzi wa Baba uko juu yako, ulinzi wa Mungu uko juu yako. Ndipo amenituma nije niseme, wacha wasiwasi, utainuka tena, utainuka tena. Hakuna silaha itakayorushwa kinyume chako itakayokupata, kwa sababu mwenye wewe ametengeneza umbrella lake la ulinzi katika maisha yako. Sijui kama naongea na mtu, sijui kama mtu ananielewa. Angalia vile ambavyo ulinzi wa Mungu u juu ya maisha yako. Wewe umeketi unapigwa, lakini haujui mwenye wewe amesimama. Wanarusha mishale haikupati, wanarusha mawe haikupati. Mwenye wewe amesimama, amekuzingira. Hakuna silaha itakayoundwa kinyume chako itakayofanikiwa. Mwenye wewe akiwa na wewe, maandiko inasema hakuna silaha, mama, mzee, hakuna silaha itakayorushwa kinyume chako itakayofanikiwa. Hakuna. Ukishajijua, ukijua ya kwamba nimelindwa na Baba, ukijua ya kwamba nimezingirwa na Mungu, ukijua ya kwamba mimi ni mkubwa, mama, unajiona wewe ukiwa wewe ni mdogo. Wacha nikwambie, nje ni mdogo, lakini ndani wewe ni lijitu, lakini ndani you are unstoppable, lakini ndani you are unguzable. Hakuna mtu ambaye anaweza akakuguza. Akikuguza atajua Mungu wako, akikuguza atakutana na mwenye wewe. Mwenye wewe amesema you are unstoppable. Wacha wasiwasi kusema kwamba nishamalizika, mimi kwisha. Hapana. Kama ulikuwa umekata tamaa, inuka ujikung'ute tena, umwambie Mungu, nilijua nimeisha, kumbe sijaisha. It is my time, niinuke tena. Leo ni siku, ikiwa wiki tumeanza, tunainuka tena. Kibiashara zetu tunainuka tena, katika maisha yetu tunainuka tena, katika nyumba zetu tunainuka tena. Chochote kilichowekwa kisirani kwetu kinaondolewa, tunainuka tena, tunainuka tena, tunainuka tena, tunainuka tena katika maisha yetu, tunainuka tena. Nyota zetu zinainuka tena, kazi zetu. Kaa ukijua unainuka tena. Hata kama uko hapa umevaa nguo ambayo umeomba jirani, simama leo ujikung'ute tena. Maana wacha nikwambie, hata sisi kulikuwa na siku tuliomba manguo, tulikuwa tukiomba nguo. Niliomba nguo siku moja, nikaenda nikasimamia harusi. Bahati mbaya nilipomaliza harusi, kesho yake nikavaa ile nguo, nikaenda nayo kwa ibada. Mwenye nguo akanifuata, akaniambia, kutoka leo hiyo nguo vua, naitaka leo. Nataka kukwambia, ako wapi leo hii? Leo tunafaa, Leo tunavaa, hatuombi tena, hatuombi tena. Ndiposa nimekuja kukwambia mwenye wewe uliomba jana, mama uombi tena. Hatuombi tena, hatuombi tena. Tunavaa vile tunataka. Haukufi tena, umefufuka leo. Kwa makaburi yao imekukataa, makaburi yao, mizimu yao imeshindikana kukushika. Ndiposa nimeambiwa nije nikwambie utainuka tena. Nitaongea mara 7. Utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena. Nitarudia tena, utainuka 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 tena. Yesu alikufa akainuka tena. Yesu alikufa akainuka tena. Hata wewe, hata wewe, hata wewe utainuka. Yesu alikufa akafufuka, hayuko kuwafu tena. Walikuona wewe unalewa lewa, wakajua kwamba hakatushakamaliza. Unaona vile kanaenda, unaona vile kanaenda. Hakujua, hawajui mwenye wewe utalewalewa ukienda, hawajui kumbe waenda kuingia kwa kifua. Walijua utaenda wewe uanguke kule, hawakujua mwenye wewe amesimama, mwenye wewe anakungojea katika kulewalewa. Hawajui, hajui ya kwamba mwenye wewe amesimama pale, ile njia unaenda, hawajui mwenye wewe utaingia kwa mikono ya mwenye wewe, utalindwa na mfalme wa wafalme. Yesu bado yuko hai leo hii. Hata wewe hautakufa kwa mikono yao. Utasimama tena, utainuka tena kwa miungu yao. Hauko tena. Makaburi yao imekukataa, makaburi yao imekukataa, hata nyoka yao imekukataa, imekukataa. Kule uliwekwa mama, kumekukataa, imeshindikana, imeshindikana. Ndio maana Baba amenituma nije niseme, nije niseme, utainuka. Hey. Riko ya mama, riko yenta lala, bebe borike yenta, shenta lala bo, riko ya mama. Mwenye wewe amesema utainuka, utainuka tena, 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 utainuka tena. Mama walikushika, wamekushika hivi, wakasema ya kwamba huyu tumeshikilia hatoki hapa, huyu tumeshikilia hatoki hapa. Badala yake wanafikiria wamekushika, kumbe wewe umeteleza, wewe unaendelea, wewe unaendelea. Mimi niko bure, nikifikiria niko na yeye, kumbe sina. Ulitoka kitambo, ulitoka kitambo, ulitoka kitambo kwa mikono yao. Hauko, hauko, hauko mama. Mwenyewe wamesema hauko kwao tena. Mahali ulikuwa umewekwa, mahali ulikuwa umefiksiwa, wakasema ya kwamba hautaweza. Wakasema ya kwamba hapa tulipo tushamkunja, angalia vile umekunjwa. Wakasema ya kwamba huyu tumemkunja hivi, tumemkunja, hawezi akainuka. Wamejua ya kwamba wewe umemalizika, Wanajua ya kwamba wewe umeisha. Hawajui mwenye wewe. Wao wakijua kwamba kazi yao wamemaliza, kumbe mwenye wewe alikuja. Wakijua ya kwamba wewe bado ulifunikwa, waliwekwa mawe mlangoni pako, wameweka mawe ili usisaidiwe. Wanajua ya kwamba umeinamishwa, wanajua ya kwamba magonjwa imekumaliza. Nimekuja kukwambia mwenye wewe amenituma nije nikwambie hautakaa pale. Mwenye wewe amenituma nije nikwambie, nije nikwambie, pale kwa kitanda, pale kwa kitanda, pale kwa kaburi, pale kwa jeneza, hauko, utainuka tena. Hauko kwa makaburi yao, utainuka tena, utainuka tena. Masaa imefika, tumwambie Mungu ya kwamba Mungu ni masaa yangu. Mwambie wewe unajua ni kitu gani ambacho kimekushikilia, ni kitu gani kimekufinyilia, ni kitu gani kimefanya kwamba hata umekata tamaa. Ni masaa sasa tusimame kwa miguu yetu, tunaenda kukataa tukisema tutainuka tena. Wewe unajua ni kitu gani kimekushika, wewe unajua ni kitu gani kimekufunika, wewe unajua ni nini hiyo inakusumbua. Ikatae leo ukisema lazima niinuke tena, lazima niinuke tena. Hata usingoje niimbe, wewe sema ya kwamba lazima niinuke tena. Neema ile imejaa kwa hii nyumba, wingu la Mungu liko kwa hii nyumba. Wewe mwambie Mungu lazima niinuke tena. Kataa hizo vifungo, chochote kilichokufunga kataa leo. Useme ya kwamba leo ni siku, lazima niinuke tena, lazima niinuke tena, lazima niinuke tena. Kataa wewe, kataa chochote kile ambacho kimekufunika. Kataa, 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 kataa. Wewe unajua, kataa, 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 kataa makaburi yao, kataa, kataa kabisa, kataa. Mbingu imekubali. Kataa, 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 kataa. Sema lazima niinuke, sema lazima, sema lazima niinuke. Hey. Ah ah. Ah ah. Sema lazima, lazima niinuke, lazima niinuke, lazima, lazima niinuke. Lazima inuke, lazima inuke, lazima inuke, lazima inuke. Sema usikubali kuchoka. Twende, twende. Kataa, sema lazima niinuke, lazima niinuke, lazima. Twende, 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 twende. Usichoke, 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 twende. Sema lazima niinuke, lazima. Rika ya mama italala bebe orike yenda mama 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 shetalala rika ya mama shetalala rika ya mama rika yetala rika ya mama italala haba. Sema lazima, sema lazima, sema lazima, lazima niinuke, lazima niinuke, lazima niinuke. Mahali wameniweka leo ndatoka. Toka, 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 toka hapo. Kataa, lazima uinuke. Rika ya mama litalala bo shatalala rika ya mama litalala shikoyantala bobosa litalala mama Mose ndila mama. Nyumba imejaa neema, neema imejaa, neema imejaa, neema imejaa, neema imejaa, neema imejaa, neema imejaa, neema imejaa. Haya, mtu wa kwanza anashughulikiwa, mtu wa kwanza, angalia unashikwa mkono, angalia unasaidiwa, msaada. Msaada umekuja, msaada wa mtu umekuja, msaada wa mtu umekuja, msaada wa mtu unakuja, msaada wa mtu unakuja, Msaada wa mtu unakuja, msaada unakuja, msaada unakuja, msaada unakuja, msaada, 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 msaada. Washikwa mkono, msaada umekuja, msaada umekuja, msaada umekuja mama, msaada umekuja, msaada umekuja, msaada umekuja, msaada umekuja. Rika ya mama, ritala bebe uboreka, msaada umekuja, msaada. Madam, msaada umekuja, msaada umekuja, msaada umekuja mama, msaada umekuja. Unashikwa mkono mama, umeshikwa mkono mama, msaada umekuja, msaada wako umekuja, msaada wako umekuja, msaada wako umekuja. Pokea msaada wako. Rika ya mama. Mama, nimekuja nikuingize, nimekuja nikusaidie, nikuingize. Mama, ingia sasa mahali ulikuwa unataka, angalia na kuingiza. Msaada umekuja mama, kile kilikuwa kinakusumbua hautakiona tena. Msaada wako umekuja, lazima uinuke tena. Inuka tena, inuka tena mama, umeinuka tena. Makaburini umetolewa. Mungu amenituma na kutoa huko kule ulikuwa umeingizwa, na kutoa huko na kuingiza kwa msaada. Ndio hiyo, ndio hiyo msaada, ndio hiyo mama. Angalia unatoka, angalia unatoka, angalia unatoka, angalia unatoka. Baba amekuja. Au rika ya mama, wa rika ya mama. Msaada, msaada umekuja mama. Unainuka tena, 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 unainuka tena. Kwa mizimu yao unatoka tena, kwa mizimu yao unainuka tena, unainuka tena, unatoka kwa mizimu yao. Hautakaa kwa mizimu yao, unainuka tena, unainuka tena. Mahali walikuingiza unatoka, unainuka tena. Mahali uliingizwa, leo ni siku mwenyewe amekuja, anakutoa hapo, anakutoa hapo, anakuinua juu. Pesa ndio hiyo, walisema hutapata pesa, leo nimeachilia kwako, utainuka maisha, utainuka tena. Inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena, na kushika mkono na kuinua tena, na kutoa makaburini, na kutoa kwa kusumbuka, na kutoa kwa ufukara, na kuweka kwa ufinasi. Utaendelea, utaendelea, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena baba, utainuka tena. Mwenyewe amekuja, anakutoa na kushika mikono, anakuinua tena. Baba anakuinua tena, mwenyewe anakuinua tena. Vitu zako zilipokonywa, ulipokonywa mali yako baba, sasa leo unainuka tena, unavichukua. Chukua ndio hiyo, chukua ndio hiyo, chukua kayandara, chukua talalabo kaya mama. Oh, rikaya mama, ritalala shatalabo, rikaya mama shitalabo. Pastor Nchilo, Niko na kitu hapa Mungu amenipa ili kwamba nikupatie huduma yako. Kirudi leo, huduma yako haitakuwa ya kawaida tena. Kuna kitu Mungu amenipa nami naachilia kwako. Angalia ndio hiyo pesa, angalia ndio hiyo pesa, angalia ndio hiyo pesa, angalia naleta. Pokea huduma yako inuke tena. Inuka, inuka. Mahali ulikuwa umefungwa, leo nakutoa, leo nakutoa, leo nakutoa, leo nakutoa, leo nakutoa. Nilete hapa kai. Leo nakutoa vifungo zile ambazo ulikuwa umewekwa. Leo nakushika mkono. Nipe mkono pasa, nipe mkono leo. Leo ni siku mahali ulikuwa umefungwa, leo nakutoa, nakung'oa, nakung'oa, nafungua miguu yako. Pasa, enda sasa. Pasa ondoka, pasa ondoka, pasa enda, pasa enda. Vifungo natoa, toa, toa, enda, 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 enda kabisa, never come back again. Naweka pesa kwa mikono yako, naweka pesa kwa huduma yako. Huduma yako, watu wako hawatasumbuka tena. Chukua pesa uende nazo pasa. Chukua pesa, chukua pesa uende nazo. Watu wako hawatabaki wa kawaida tena, hutasumbuka pasa, hutasumbuka tena. Huduma yako naachilia neema. Huduma yako ukitoka hapa enda na neema. Naachilia neema kwako, naachilia upako kwako, naachilia upako kwako. Pokea. Never be the same again. Mwenye hii nyumba atawale maisha yako, akuonekanie katika maisha yako na hata kwa watoto wako na huduma yote kwa jumla. Watoto wako wa kiroho wakusikilize. Nasema watoto wako wa kiroho wakusikilize. Chochote kile utawaambia wakusikilize na wakupokee kutoka sasa kwa jina. Katika hiyo wingu la utukufu, chukua sadaka yako nzuri ya kumwambia Mungu ya kwamba Mungu, umeniambia lazima niinuke. Chukua sadaka yako nzuri. Chukua sadaka yako nzuri ya kumbariki nayo huyu Mungu wa Israeli. Chukua sadaka yako nzuri. Chukua bahasha fungu la 10. Tusimwibie Mungu, kuwa mwaminifu. Chukua sadaka yako nzuri. Chukua sadaka yako nzuri. Chukua sadaka yako nzuri. Msichelewe. Msichelewe katika wingu hilo. Katika wingu hilo tafadhali ushers. Kuna mtu hapa anahitaji bahasha. Kuna mtu hapa anahitaji bahasha. Ushers, naomba. Katika wingu hilo, chukua sadaka yako tu, kimbia nayo mbio hapa. Kimbia na sadaka yako hapa kwa madhabahu. Mwambie Mungu ya kwamba Mungu, nimekuja na hii sadaka yangu, lazima niinuke. Weka sadaka yako kwa madhabahu. Kimbia na sadaka yako. Weka sadaka yako kwa madhabahu, ukimwambia Mungu ya kwamba lazima niinuke. Chukua bahasha yako fungu la 10. Usiwe mwizi kwa Mungu. Kuwa mwaminifu kwa Mungu. Njoo na sadaka yako. Mwambie Mungu, maana ya sadaka yako ni kuthibitisha kwamba umekubali lile neno la Mungu ambalo amesema. Ni kumaliza kumwambia Mungu, ni kuweka maagano na Mungu wako. Ukimwambia Mungu, nimekubaliana na maagano ambayo umetumana, lile neno ambalo umetumana nimekubaliana nalo. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako nzuri, chukua sadaka yako nzuri. Njoo tumwabudu Mungu. Patia Mungu sadaka yako ya kumwambia Mungu, nimekubali. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu ya sadaka hizi Baba, na fungu la 10 nalipeana mikononi mwako. Kapokee sadaka hizi zikawa manukato mbele zako, ikakupendeze Baba. Kubali Mungu, kapokee. Kubali ibada yetu ya siku ya leo.
Mungu, tunashuka na kunyenyekea tukisema wewe ni Ebeneza. Asante Mungu, maana wewe unatosha. Watoto hawa Baba wanapotoka wakirudi kazini, Baba ninawabariki, nabariki maisha yao, nabariki kazi zao, nabariki nyumba zao, nabariki na watoto wao. Baba ukawatembelee, Baba ukawashangaze, wakaone neno lako lile ambao umetumana Baba likifanya kazi kwa maisha yao. Asante Bwana, maana wewe unaweza. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu akawatende mema mnapotoka mkirudi kazini. Mwende na neema ya Mungu, mwende na baraka za Baba. Shalom.